Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo nitaelekeza jinsi ya kukata gauni ya mwendo kasi kama hiyo ambayo unaiona kwenye screen. Gauni hii unachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa uwe na kitambaa mita 3, na hii ni gauni ya X large. Baada ya kuwa na kitambaa mita 3, kwa hiyo urefu wa kitambaa chetu tunajua kama inakuwa ni inchi 60. Kwa hiyo hapo utakuwa ni urefu wa inchi 60 ukiwa umekunja mara mbili kama hivyo. Urefu wa vitambaa vyetu sisi asilimia kubwa vitambaa vya magauni inakuwa ni inchi 60. Kwa baada ya kuwa na urefu wa inchi 60 na kwa upande wa kitambaa chetu tumesema ni mita 3, kwa hiyo 60 ukikunja mara mbili hiyo itakuwa 120, ukikunja mara mbili itakuwa inchi 60. Kwa hiyo urefu inchi 60 na kwa upana ni 120, tumekunja mara mbili. Baada hapo utakunjua kitambaa chako na utatoa inchi 19 kama ambavyo naelekeza mimi. Utazitoa inchi kama hivyo ambavyo nafanya. Hizi inchi 19 tunazitoa kwa ajili ya mikono. Kama unataka mikono mirefu utatoa inchi za mikono mirefu, lakini kwa hapa mimi nataka mikono mifupi, kwa ndo maana nimetoa inchi 19. Kwa hiyo upana utakuwa ni inchi 19 na kwa upande wa urefu utakuwa ni inchi 60. Baada ya kumaliza kupima inchi 19, kitakachofuata utakata kipande chako. Kwa hiki itakuwa ni kipande kwa ajili ya kutoa mikono. Kwa hiyo utakata kama hivyo ambavyo naelekeza. Baada ya kumaliza kukata, utachukua kitambaa chako na utakunja kama hivyo, utaweka sawa kama hivyo. Bado tutabakiwa na inchi 60 kwa upande wa urefu, na kwa upande wa upana ukikunja mara mbili tutabakiwa na inchi 51, ndizo hizo hapo. Kwa baada hapo hizo inchi 51 huku na huku, kwa ujumla itakuwa ni 102 kama mahesabu yako vizuri. Kwa baada hapo kinachofuata sasa, kwa upande ule kule kutakuwa na uwazi kama unavyoona, na kwa upande wa huku kutakuwa kumefunga. Kwa upande wenye uwazi tutapima inchi 10. Upande wenye uwazi utapima inchi 10 kama hivyo ambavyo naelekeza. Kwa kule utapima inchi 10. Hii ndiyo njia rahisi na njia rahisi na rahisi na rahisi tena, na njia rahisi ya kipekee ya kukata mwendo kasi bila kuunganisha kipande chini. Baada hapo, kwa upande huko ambao umefunga utapima inchi 9.5. Baada ya kumaliza hapo, utanyoosha mstari kama hivyo ambavyo naelekeza. Utanyoosha kutoka huku kwenye 9.5 hadi kule kwenye inchi 10 ambako tumepima. Kwa hiyo utanyoosha mstari kama hivyo. Unaona tayari umeshaona kama hii ndo njia pekee ya kukata mwendo kasi. Kwa utanyosha mstari kama hivyo, na baada ya kunyosha mstari utakata kitambaa chako kama hivyo ambavyo naelekeza. Baada ya kumaliza kukata, utachukua vipande vyako vya nyuma vitakuwa viwili kwa sababu kuna uwazi, na utachukua kipande chako cha mbele utaweka kama hivyo ambavyo naweka mimi. Kwa hiyo kwa kipande cha nyuma kitakuwa kimezidi kwa nusu inchi, kimezidi nusu inchi ambayo hii utakuja kuitumia kwa ajili ya kuziba upande wa nyuma. Baada hapo kinachofuata utapima kwapa. Kwa baada ya kulinganisha vizuri, hakikisha vipimo vyako vimekaa vizuri, ikiwezekana utabana na pini. Baada hapo utapima urefu wa kwapa. Kwa upande wa bega tayari ni inchi 9 na nusu, kwa sababu hii mwendo kasi ni kuanzia anavaa mtu kuanzia mwenye kifua inchi 43 hadi mwenye kifua inchi 51. Sawa. Baada hapo utapima kwapa, ambao kwapa tumepima inchi 10. Tumepima inchi 10 kwa sababu juu tunakuja kutoa inchi 1, kwa hiyo zitabaki inchi 9. Baada hapo utapima inchi 9.5 kama hivi ambavyo unaniona, na baada hapo utalinganisha mstari wako kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kulinganisha mstari wako, mzunguko wa kifua hapo unatakiwa upime inchi 13. Unazipataje? Huyu ana kifua inchi 44, ukigawanya kwa 4 unapata 11 na inchi 2 za ziada, kwa hiyo itakuwa 13. Na ukipima urefu wa kuanzia hapo utapata kuanzia juu hadi chini utapata inchi 60, lakini ukitoa hizo inchi 10 hapo utabakiwa na inchi 50. Tunafanya hivi kwa sababu kule pembeni kule kwenye kwapa kule unakoiona tunataka tulinganishe kuwe sawa na mbele. Kwa baada hapo utapima na kule inchi 50 ili vipimo viende vizuri. Kwa utapima inchi 50 kama hivyo, na baada kupima inchi 50 kama hivyo ambavyo umeniona nimepima, utakuja utoe shape kama hivyo ambavyo unaniona. Kwa baada ya kutoa shape kama hivyo, kinachofuata utakata kipande chako kama hivyo ambavyo naonyesha. Ndivyo ambavyo utakavyokata kitambaa chako. Kwa utakata kama hivyo hadi kwenye ile inchi 50 ilipoishia. Baada ya kumaliza kukata, kinachofuata sasa utakuja ukate na kwa upande wa kwapa. Utakata kwapa kama hivyo ambavyo naelekeza, najitahidi kwenda kwa spidi ndogo ili nieleweke vizuri. Kwa utakata kwapa kama hivyo, na baada ya kukata kwapa utakuja utoe ile inchi 1 tuliyosema kwa ajili ya kulazia bega. Kwa utapima inchi 1 kama hivyo, na baada hapo utakuja utapima shingo, ambao shingo ya mbele tutapima inchi 4 kama hivyo unavyoiona, upana inchi 4, na kwa upande wa urefu tutapima inchi 6. Kwa urefu tutapima inchi 6 na upana inchi 4. Hapo tutapima inchi 6 kama unavyoziona, na baada hapo utaunganisha shingo yako. Baada ya kuunganisha utatoa shape ya kulazia bega. Baada ya kumaliza hapo utakata shingo kwa kipande cha mbele tu. Utakata hizo inchi 1 za kulazia bega kama hivyo, kama unavyoniona nakata, na baada hapo utakata shingo ya mbele kama hivyo ambavyo unaniona nakata. Ndivyo ambavyo utakata. Usije ukakata mbele na nyuma, shingo ya nyuma inapungua. Kwa hapo utakata shingo ya mbele tu.
Kukata shingo ya mbele, utachukua vipande vyako kama hivi vya nyuma kwa ajili ya kutoa shingo ya nyuma, na kwa upande wa shingo ya nyuma utapima urefu wa inchi 3 kama hivi ambavyo napima mimi. Shingo ya mbele urefu wake ni inchi 6, lakini kwa nyuma tutapunguza urefu, kwa shingo ya nyuma itakuwa urefu inchi 3 kama hivi. Baada hapo utatoa shape ya shingo kama hivi ambavyo unaniona mimi natoa, na baada hapo utakata shingo yako ya kipande cha nyuma au ya vipande vya nyuma kama hivi. Baada ya kumaliza kukata, kwa hiyo tayari tutakuwa tumekata uberi yetu
ya mwendo kasi kama hivyo unavyoiona. Utashona kwa nusu inchi kama hivi ambavyo naelekeza, na baada ya kushona, kama unaamua kuweka zipu nyuma utaweka. Baada hapo, ila mimi hii sikuweka
Zipu. Tayari tumeshakata kipande cha mbele na cha nyuma. Kwa kinachofuata sasa, unapoifungua guberi yako unaiona, au mwendokasi yako unaiona chini ni pana na haina kiungio. Sawa, ni pana na haina kiungio. Kwa hiyo baada hapo utapima kwapa kwa ajili ya kwenda kukata mikono, na ukipima kwapa hapo utapata kwapa inchi 12. Kwa baada ya kupata kwapa inchi 12, kinachofuata sasa utachukua zile inchi 19 ambazo umezitoa na utakunja kama hivi ambavyo naelekeza, ndivyo ambavyo utakavyokunja. Kwa ukikunja hivyo utapata urefu wa inchi 19, huo urefu wa inchi 19 kama hivyo ambavyo unaziona. Kwa hiyo mkono wako utakuwa na urefu wa inchi 19. Ukitaka kupunguza mkono utapunguza. Utakuwa na urefu wa inchi 19, na kwa upande wa inchi za kushukia kwa ajili ya kutoa kwapa utashuka inchi 5. Kwa utapima inchi 5 kama hivyo na kunyoosha mstari. Kwa hiyo kutoka hapo hadi hapo itakuwa ni inchi 5, na kwa upande wa kwapa utapima urefu kwa ajili ya kutoa kwapa utapima inchi 9.5. Kwa kutoka hapo hadi hapa ni inchi 9.5. Baada hapo utatoa shape yako ya kwapa kama hivyo, na utakapopima hapo utapata inchi 11, utaongeza na inchi 1 ili iwe inchi 12. Kwa ukiongeza na inchi 1 hapo kumrazi itakuwa inchi 13. Kwa hiyo mzunguko utakuwa ni inchi 13, na kwa upande wa upana chini utapima upana wa inchi, tumepata mzunguko hapa inchi 13, kwa utagawanya mara mbili utapata inchi 6.5, na utaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea, kwa itakuwa inchi 7. Baada hapo utatoa shape kama hivyo ambavyo unaniona mimi nafanya, hivyo ndivyo utakavyotoa shape yako ya mkono. Baada hapo utakata mkono wako kama hivyo ambavyo naelekeza. Kwa hivi ndivyo inavyokatwa hii mwendo kasi ambayo haina kiungio. Kama una swali lolote tafadhali niandikie chini ya comment. Usisahau kulike video zangu, kushare, kusubscribe, kudownload, na kama kuna design ya mshono unataka kuelekezwa tafadhali niandikie chini ya comment. Kama unautaka kwa haraka, group ipo WhatsApp, kujiunga ni sawa na bure. Namba kujiunga ni hiyo hapo unaiona kwenye screen. Group ya WhatsApp unalipia jamani, sio bure. Asanteni kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho.